Asante sana kwa kuichagua media hii na kusihi usitoke bila kusubscribe, lakini pia kulike, kushare na kucomment kwa marafiki. Karibu. Uhasama ambao upo kati ya taifa la Urusi pamoja na Ukraine sio wa kawaida, hasa kutokana na jinsi ambavyo mataifa mengi ambayo yalitazamia ya kwamba Umoja wa Mataifa ungeweza kufanya suluhu ya aina yoyote ile ili kutengeneza amani, lakini pia wengi wakiangalia NATO kama chombo ambacho kinaweza kikabadilisha namna yoyote ile ambayo hasa inaweza ikakomesha vita hii, lakini leo imezidi kuwa tofauti sana kwa taifa la Urusi, hasa kuzidi kutengeneza wigo wa uhasama wake pamoja na mataifa mengine, pale ambapo tunaona ya kwamba hata vita tatu ambayo iliwahi kuweza kuzungumzwa kwa namna yoyote ile na mataifa mbalimbali na vyombo vingi sana vya habari inazidi kuonekana kana kwamba inaweza ikatokea. Asubuhi ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 kulitokea habari ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vingi sana vya habari kama Al Jazeera, lakini pia Crux, ya kwamba Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi amegeuka na kuweza kufanya mashambulizi mengine yaliyolenga taifa hasa linalounda jumuiya ya Umoja wa NATO, ambapo haikuwa kawaida kabisa. Majeshi ya Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi yalifanya mashambulizi ya makombora ambayo yaliweza kusambaratisha na kuua watu takribani wawili wanaopatikana katika taifa la Poland, na mwisho wa siku Poland kuanza kujifikiria kwamba ni kwa nini Rais Vladimir Putin ameweza kuanzisha uhasama ambao haukuwahi kufikiriwa hata kidogo. Asante sana kwa kuchagua media hii hapa. Mimi naitwa Mr. Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine bwana.